Naitwa Hassan Jalala.
Ndio. Unatokea?
Mimi ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga Mafia.
Ndio.
Liko wilaya ya Mafia kisiwani, kisiwa cha Mafia, wilaya mkoani mkoa wa Pwani.
Bwana, kwa hiyo umetoka Mafia, umevuka maji, umekuja kuwatazama wananchi.
Naishi Dodoma lakini nimekuja kwa ajili ya wananchi. Mafia ni nyumbani.
Ndio. Haya bwana, tuanzie hapo katika mchezo wa leo. Mnaona mtatoboa wapinzani wenu hapo? Tumetoka kuongea mzee hapa anaambia mnakula 2-0.
Kabla sijasema kama tunatoboa au hatutoboi, nataka jambo moja watuambie kabisa kwamba timu yao kasajili nani? Mo au Mangungu? Kwa sababu baada ya mechi watakwambia sasa hivi wanakwambia Mo kasajili kaweka pesa, baada ya mechi watakwambia Mangungu tuachie timu yetu.
Unaweza ukamjibu hapa.
Kwa hiyo watuambie timu ni ya nani? Kama ya Mo au ya Mangungu tujue kabisa kabla tujaenda kwenye mchezo.
Bwana, umesikia? Timu ya nani? Timu ya Mo ya Mangungu.
Timu ya Mo, aliyesajili ni Mo, tajiri aliyetoa pesa ni Mo. Utasema Mangungu wakati hajatoa pesa?
Umemsikia?
Kaka, umekuwa shahidi, timu ya Mo.
Ndio.
Isije jioni tushawakanda watuambie timu Mangungu tuachie timu yetu. Hatutaki hiyo kitu. Tumekubaliana timu ya Mo, tunaenda kucheza timu ya Mo, tunawakanda mzee wa watu mmwache.
Ndio.
Baada ya mechi msije kusema Mangungu tuachie timu yetu. Tumekubaliana timu ya Mo. Haya, niulize maswali yako sasa.
Kwanza hapo hapo. Bwana, mmekubali kama mkipoteza mto mlaumu Mangungu?
Haina shida, haina shida, haina shida, haina wasiwasi.
Haya bwana, kwa upande wa klabu ya Yanga, timu yenu pia wamesajili wachezaji wapya. Ujio wa Clatous Chota Chama katika timu yenu, mnaona anaenda kuongeza kitu kipi katika mechi ya leo?
Yanga imekuwa bora almost misimu mitatu sasa hivi.
Ndio.
Tulichokifanya ni kuongeza baadhi ya, yaani tumeongeza tu watu.
Ndio.
Lakini tuna timu ile ile iliyoshinda mbili, tuna timu ile ile iliyowafunga tano, tuna timu ambayo tumeongezea watu. Kwa hiyo kinachoenda kutokea leo si maajabu, ni mwendelezo wetu ambao tunaofanya siku zote.
Ndio.
Hakuna maajabu, hatutegemei maajabu wala kutukie chochote. Tunaenda kukifanya tulichokifanya kawaida misimu yote mitatu tuliyofanya. Ndio tunaenda kukifanya. Tuna timu bora iliyokaa kwa muda mrefu ambayo iko well organized, tumeongezea tu watu.
Ndio.
Kwa sababu wao mpaka sasa wapiga makelele hawajui. Yeye ukimwambia atajie kikosi chake hakijui, hata mchezaji mmoja hamjui.
Ndio.
Atawataja wale Kapombe, Shabalala ndio wanaowajua. Wengine ni wachezaji ambao wametoka kwenye timu za madaraja ya kawaida huko walipotoka. Ukimuuliza mchezaji wao hao wanaosifia wametoka wapi, hawajui wametoka timu gani. Sisi tuna timu kweli brother.
Ndio.
Tuna timu inayojulikana. Leo nenda South Africa waambie kupangia kocha Yanga, wanakutajia wachezaji wote. Nenda Misri watajie kocha Yanga, wanakutajia. Wao wachezaji wao hawajulikani hata walipotoka.
Ndio.
Yaani wanachokitegemea ni maajabu yatokee kwamba tumemfunga Yanga. Mpaka sasa hivi ukiuliza kwamba kama watakuja au hawaji. Kwanza hatuna uhakika kama leo watakuja au hawaji mpaka muda huu.
Ndio.
Wenyewe wanaogopa.
Ndio.
Wanaogopa kabisa, hawajibu tu. Ile yani nyie hamuogopi. Hawajibu tu lakini wanaogopa. Huo ndio kweli. Na mpaka sasa hivi haijajulikana kama watakuja au hawaji.
Ndio.
Sisi tuna team brother.
Ndio.
Mpira ni uwekezaji. Mpira hauna ujanja ujanja.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Tuliishi maisha ya ujanja zamani yakatuumiza. Tukasema sasa hivi tutapita kukaa chini tuangalie mpira unachezwaje. Tukasajili wachezaji wa kweli, vitu vyote viko wazi. Tuna watu. Sisi tunahesabu tu, wewe nendeni uwanjani.
Ndio.
Wanajua kabisa mimi nakaa huku, mimi nakaa huku, mimi nakaa huku, mimi nakaa huku, mpira unachezwa.
Ndio.
Na matokeo mtakuja kuniuliza hapa hapa, mtakuja kuniuliza. Hawa hawaji uwanjani. Na wakija uwanjani, hapo sema kwambia timu kasajili Mo.
Leo hiyo. Ndio.
Usikie habari za Mo, utaambiwa Mangungu tuachie timu yetu.
Baadaye hiyo.
Wallahi thumma Allah, utakwambia Mwenyezi Mungu tuachie timu yetu.
Baadaye.
Watakachokisema hiko baadaye utaambia Mangungu tuachie timu yetu.
Ndio.
Mangungu yani kakaa pale kwa ajili ya kulaumu. Mpira yani timu wanasajili Mo, alafu laumu zitakuja kwa Mangungu. Huo ndio ukweli.
Chama amecheza michezo kadhaa. Performance yake umelizika nayo?
Sasa nataka niongee kitaalamu eh.
Twende kitaalamu. Wape madini wakusikie.
Kama wakitaka kishabiki, wanaweza kishabiki. Kishabiki wanaweza kuzungumza itakavyokuwa, yani wao wanavyoona. Lakini kitaalamu timu ya Yanga haichezi kumtegemea mtu. Timu ya Yanga inacheza kutegemea na mfumo wa mwalimu.
Ndio.
Mwalimu atakavyokuja, watu wanapokea ile alichopewa na mwalimu. Mpira sisi mashambulizi yetu yanaanzia kwa golikipa Djigui Diarra, ndio anatengeneza mashambulizi yetu. Atakayeingia uwanjani atacheza katika mfumo ambao mwalimu kaelekeza. Kwa hiyo hatuwezi kumtaja mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Simeelewa vizuri.
Ndio.
Tuna wachezaji wengi wazuri. Tuna Duke Abuya, maingizo jipya mzuri, anafanya kitu kinaeleweka.
Watu wanasema kama Chama yuko slow, hawezi kama kuendana na ile kasi. Wewe unazungumziaje?
Yanga imecheza takriban mechi 4 tangu usajili ufanyika.
Ndio.
Sawa, na mechi nyingi za majaribio.
Ndio.
Mwalimu alikuwa anacheza kwa introduce wachezaji wake. Kwa mechi 4 zile hupaswi kumhukumu mchezaji kwamba hachezi katika mfumo sahihi. Sio, unanielewa? Bado kuna muda.
Tuna muda wa kila mchezaji mmoja kumuona nini anafanya. Ni mapema sana kusema kwamba Yanga Chama haendi kwenye mfumo. Hamna mechi aliyocheza aliyomaliza dakika 90. Hakuna mechi aliyocheza zaidi ya dakika 80, hakuna. Kwa mechi 4 huwezi kumhukumu mchezaji kwamba hatembei katika mfumo wa Yanga. Bado mapema sana. Niwaambie waweke akiba ya maneno. Haya wanayozungumza kwamba haendi kwenye mfumo, atacheza leo. Tutakuja kuwauliza akacheza kwenye mfumo au vipi? Huo mfumo unaozungumza sisi tumwache. Kocha ndio anavyozidi kumpa muda mrefu zaidi nafasi katika mechi. Kwa maana kwamba kocha kashaona kwa Mzize kuna kitu, anaendelea kumwacha. Sisi hatumwamini Mzize, lakini Wydad Casablanca wanamtaka Mzize. Jiulize profile ya Yanga ama profile ya timu yote Tanzania na timu ya Wydad Casablanca ipi iko juu?
Wydad.
Wydad Casablanca washamuona kwamba Mzize ana kitu, wanamtaka. Umeona? Huyo Chama wanachokipima watu kwamba Chama wa mwezi mmoja wa miezi miwili aliyokuwa Yanga acheze sawa na Chama wa miaka 6 aliyocheza Simba, si tofauti. Chama akadumu Simba misimu 6, yuko Yanga miezi miwili. Wanataka kufanya mambo ya miaka 6 aliyokuwa Simba aifanye miezi miwili akiwa Yanga? Hawezi. Apate muda tutamhukumu, sio sasa hivi.
Sawa. Bwana, tukiwa tunaendelea hapo, Simba timu yao imekuwa mpya. Hata ukiangalia kuanzia kocha mpaka baadhi ya wachezaji wengi wapya ndani ya kikosi. Yanga kocha yule yule, wachezaji walokuja kuongezeka bado wamekuwa wachache ndani ya timu. Hauoni inaweza ikamrahisishia mwalimu Fadlu kuwasoma Yanga tofauti na yeye kuwasoma Simba kwa kuwa Simba timu yake mpya?
Wasoma kwa maana leo au
Yes, kwa maana leo ya mchezo.
mimi nafikiri leo sio muda wa kusomana leo. Kila mwalimu alishajifungia na wachezaji wake kutengeneza. Mwalimu Gamondi ameiandaa timu kucheza msimu mzima.
Ndio.
Hajaandaa timu kucheza na Yanga, kucheza na Simba peke yake. Ameiandaa timu katika mashindano yote. Kwa maana kwamba mbinu zake alizokuwa anaelekeza wachezaji wake ni kukabiliana na kila mmoja anayekuja akiwemo Simba.
Ndio.
Sio, unanifahamu? Sasa yule anayetegemea amsome Yanga peke yake atakuwa anafeli.
Na alijibu hilo swali jana.
Gamondi yule mzee anaficha kodi zake ni ngumu sana.
Ndio.
Nakumbuka wakati tunaenda mechi moja, mechi ya mwisho ya 2-1 ligi kuu, alizungumza kitu Gamondi. Alisema kwamba
Ndio.
hatuendi kushindania matokeo yaliyopita, tunakwenda katika mchezo huu. Alipokwenda matokeo uwanjani akashinda 2-1. Kwa hiyo huyo anasema kwamba amewasoma Yanga. Ni ngumu kumsoma Yanga sasa hivi kwa sababu Yanga, mwalimu Gamondi ameitengeneza timu kushindana msimu mzima, sio kushindana na Simba. Kwa hiyo kila mitego anayocheza anajua, kwa sababu ukisema kwamba wao wamejificha kwamba hauonekani, si kweli. Mbinu iliyocheza Simba aliyocheza juzi ndio ile ile, wala haitobadilika, kwa sababu wachezaji wa kubadilisha kusema kuja na watu hana wachezaji wale wale tunaowajua ndio wale waliokuja. Kwa hiyo hakutokuwa na kitu kipya ambacho Gamondi hakijui katika kikosi cha Simba. Sio, naeleweka? Hakuna kitu kipya mwalimu Fadlu atakachokuja nacho kwamba itakuwa mtego kwa Gamondi. Yule baba ni profesa.
Ndio.
Anakusoma lakini kwamba wewe anakuja vipi? Kwa sababu mchezaji huwezi kumbadilika staili yake 100%. Yaani kwa maana kwamba Chama, tumchukulie Chama ambao ulimuuliza, katoka Simba kaja Yanga, uliniuliza inasemekana Chama hawezi mfumo wa Yanga kwa sababu gani? Simba sio kocha slow, kaja Yanga, Yanga wanakimbiza. Kwa maana kwamba kwa muda huu kubadilika ni ngumu kwa Chama, kwa swali lako jinsi lilivyo. Sasa tuchukulie hao wachezaji ambao wanasema kwamba wao wamejificha, si wamekuja hao kina sijui nani sijui wale ahwa sijui wa nani Debora bwana, Debra nani?
Debra, yes, akina Debra. Ndio.
Debora. Wewe unaona hata Eleni kaweka unasema Debra nini? Yule Debora.
Ndio.
Sawa eh? Aina yake ya uchezaji huko alipokuwa na hapa Simba alipokuja ni ile ile. Huwezi kuisoma Simba lakini utamsoma Debora anacheza vipi. Sio, umeelewa? Sisi kwamba Simba hujaiona imejificha, lakini Debora hujamuona. Ushamuona staili yake ya uchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa ile hujaiona Simba, unaweza kutafuta udhaifu wa Debora kupitia klabu aliyocheza mwanzo. Sio, unaelewa?
Ndio.
Umeshindwa kuisoma Simba Debora akiwa Simba, lakini msome aina yake ya uchezaji kule alipokuwa. Haonekani alipokuwa. Timu yake si inajulikana, si ilikuwa nafasi ya 12 sijui. Si inajulikana. Utamsoma huko kwa alipo. Hawezi kubadilika 100% kwamba kaja huko Simba acheze aina nyingine tofauti. Atacheza vile vile alivyokuwa anacheza. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio, nakupata.
Umeona? Hata leo Pacome, mchukue mchezaji mwingine kaondoka na timu nyingine, hakuonekana kule alipocheza. Lakini yule mwalimu wa kule atachukua klipu za Pacome alipokuwa Yanga. Atajua kabisa Pacome anacheza hivi, ana udhaifu huu, ana uweledi huu. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo tunachukua udhaifu wake kumwadhibu na tunachukua uweledi wake kumdhibiti.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vyema, nakupata vyema.
Kwa hiyo asijidanganye kwamba kaisoma Yanga yeye kajificha. Wale wachezaji wake waliokuwa nao walikuwa wanacheza timu nyingine.
Ndio.
Wameshaonekana huko walipo, wanacheza vipi, wana ubora gani, wana udhaifu gani. Sio, unaelewa vizuri?
Sawa bwana, neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki ambao bado hawajafika hadi sasa hivi uwanjani.
Yanga bingwa la kwanza.
Ndio.
La pili, waje kwa wingi.
Sawa bwana, shukrani.
Asante sana.